Evening, good afternoon, wherever you are. Mambo sahi kazi iko mingi na kupata sisi tuko online inakuwa dakika kidogo sana, kwa sababu ni YouTube, sio kazi ambayo tunakula, ni kazi ambayo tunakuja tu wakati Mungu ametupea dakika kidogo, ndio tunakuja tunafanya analysis. Before I started or before I start, I'm requesting those who have not subscribed my YouTube channel, kindly just subscribe it. That's my request, okay? Tufikishe 15,000. And make sure una like video yangu ili fikie watu wengi, manake umejua hapa ni Udaku International. Kuna channel pia nafungua kule, not nafungua, inaweza fungua, inaitwa Udaku Media. Udaku Media ni mambo inasimamia habari. Habari vitu zinafanyika kila pembe za dunia, pembe za dunia. Hapo ndio utapata mambo ya Dangulo pale, Mama Malindi, Director J, utapata mambo mengi. Hapa ni za Sina Dave na Riaga na Oscario. Kuna mwingine niliona jana alikuwa anauliza, kwani mbona unafuatilia hii kesi ya Oscario? Kwani si kesi ilikuwa ya Oscario? Wewe mbona unaiwatch? Ilikuwa yako? Was it yours? Okay, by the way, let me tell you something before I start here. Because what I want to speak here is only simple thing. Huyu mama anasema amebadilika. Unajua huyu mama mimi simwamini kwa sababu wakati alikuwa anaongea kupea Sina Dave ujumbe. Oi, kwani rada. Wakati alikuwa anaongea kupea direct Sina Dave direction na pastor na officer Fred alikuwa tu hivyo hivyo, lakini let me tell you. Okay, by the way, nyinyi wewe mwanaume, wacha ni kuadvise hapa kidogo, nikataka nikuchanuke kidogo, nataka kuchanuka. Okay, imagine mimi nilijua mimi sitakange kuzaa nje, better uzae na bibi yako ambayo Mungu atakupea, lakini kupea Nyango mimba uache, upe Shiro mimba uache, upe Helen mimba uache, upe Kipchiango, upe Kipchoge mimba uache. My friend, wewe wacha nikwambie, si utawapea mimba watazaa, Hmm? Alafu utawadump. Hmm? Hmm? Utawapea mimba, maybe umepea kama wasichana sita mimba, alafu unawadump. Mjua watoto watakuwa nini? Hao watoto wako sharp. Unajua ukizaa kama bado uko young, watoto ambao unawazaa wanakuwa sharp. Utapata ndio wengine unapata ni madaktari, wengine ni maengineers, wengine ni malawyers, wengine ni mapresidents, wengine ni madaktaris. Unaona? Ukiwa mdogo, hiyo kitu iko hadi kwa Biblia. Ukiwa mdogo unazaa watoto ambao wako sharp sharp. Imagine wewe utake kuoa, wewe kazi yako ni kupea wasichana wa watu mimba. Utazaa watoto masharp sharp, watoto wanafanya vitu riapa riapa, wanafanya vitu fasa fasa, watoto wa werevu, watoto genius, eh? Alafu ile siku Mungu atakupea mwanamke sasa. Anakupea sasa, mimi sasa nimepea watu mimba sasa sana. Niliogopa majukumu lakini nimeamua nipambane na hii majukumu. Achieng, wewe ndio sabuni ya roho yangu, kuja tuishi. Mimba ya kwanza mtoto, hata utashangaa, utakimbia uache mtoto yako. Si uliweza warevu nje wakaenda. My friend, sasa wewe ile yule utazaa kama umezeeka sasa, umeshatoa masperm zako zote nje, umezaa watoto warembo wa werevu werevu, watoto genius children, doctors, engineers. Yule utazaa na yule bibi yako ambayo Mungu alikupea, unajua utazaa nini? My friend, utakana mtoto yako, utamkana. Yaani utazaa mtoto mwingine kitovu imeingia ndani, nimekunjana, alafu ikatoka nje hivi, alafu nyewe ukuja huku kwa mkundu yake huku, yaani imekaa design nyingine, hata unashinda, hey, Mungu, kwani kuna nini? Yaani wewe hujui hizi vitu imeandikwa kwa Biblia.
Yaani unazaa mtoto ambayo yani utasema utaanza sasa kupigana na bibi yako. We ni handsome tu. Bibi yako pia ni mrembo tu, lakini utaanza kupigana na bibi yako. Utasema mimi si huyu mtoto yangu. Nani alikupea mimba? Unaona kama mimi nakaa hivi. Yaani mtoto ambaye mguu yake inakaa kama kapera. Umejua chapati, ile chapati imechomeka chomeka ile Yesu alikuwa anakula nayo Pasaka kule kwa nyumba ya Zakayo. Omera, na kuchanuka na kuchanua mimi. Usiwahi, kama hutaki kuoa, usikuwe unalala na huyu, lale na huyu, lale na huyu pea mimba, lale na yule pea mimba. Mwishowe utaona kitu utazaa. Utazaa kitu ambayo huamini. Okay. Huyu mama mimi kuna venye namshuku. Mchawi ako na njia zote ya kutrick mtu. Shetani ako na njia mingi ya kutrick mtu. Saa hii tuseme wewe ni mzuri kiasi gani, useme nini? Mimi I don't trust you. I don't trust you ndugu yangu. Bibi yake OCS, I don't trust you. Same quiz, simple, I don't trust you. Hata useme nini, hata uchukue sukari gunia umeze, urambe sukari gunia ikue kwa tumbo yako. I don't trust you. Hata ongee maneno gani. I will only trust you ile siku nitakuona kwa Pastor Apostle Joshua kama unahubiri injili na unafanya testimony. Hii nitakuamini. Lakini kwa sasa hivi mnasema ni kuamini, I will not trust you anymore. Hadi Mavingumu akufe. So huyu Champe, Dave, nasikia Dave wale wanataka kuokoa ati watoto wake. Sio utaua nani? Mavingumu. Si mtamuua. Baada ya kumuua mtasema nini? Utatafuta Champe na Elvis arudi kwako tena. Tena kitu kingine itajitokezea. Mimi Champe siwezi mhurumia na siwezi msamea. Sasa huyu Bravo anaweza sina nyinyi kumuua, ama Bravo ndio customer yenu na pia anapea nyinyi pesa. Anyway, tupatane kwa video nyingine na sina mengi. Sawa tu. Sina mengi. Subscribe, okay?